Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Swalah wa Arkaanuha wa Wajibaatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa qawluhu, na kauli yake Sheikh, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala, akasema, as-salatu min Allahi thanauhu, maana ya sala huku kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sala hii maana yake ni sifa njema, ala abdihi fil mala'il a'la, kwa mja wake katika mkusanyiko wa malaika wa juu. Kama haka al-Bukhari fi sahihihi an Abil Aliyat qala, kama alivyopokea al-Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Abi al-Aliya aliyesema, salatullahi thanauhu ala abdihi fil mala'il a'la. Sala ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa imekusudiwa ni kumsifu mja wake, kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqila, vile vile imeelezwa pia maana yake ni arrahma, ni rahema. Lakini Sheikh asema wasawabu alawwal, lakini maana sahihi ni ya kwanza, yani swala ya Mwenyezi Mungu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam maana yake ni kumsifu. Wa minal malaikati alistighfar, na swala ya malaika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni kumwombea msamaha, kumwombea istighfar. Wa minal adamiyin, sasa na swala zetu sisi ni addua, ni kumwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Badr hafidhahullah asema, arruknu thalithu ashara min arkani salah, miongoni mwa nguzo za swala ni nguzo ya 13. Nguzo ya 13 ni miongoni mwa nguzo za swala, nao ni as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa afdalu kayfiyati salah ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na namna bora zaidi ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-salatu al-ibrahimiyya, ni sala ya Ibrahim. Ni ipi hiyo? Allati allama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu iyaha inda sualihim an kayfiyati salati alayhi sallallahu alayhi wasallam, ni ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha maswahaba zake walipomuuliza kuhusu namna ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad jaat ala siyaghin mutaaddidatin, na swala kama hii imekuja kwa mfumo au kwa maneno mbalimbali, an jama'atin min as-sahaba, iliyopokewa kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum. Wa afdaluha al-kayfiyya, na iliyo bora zaidi miongoni mwa swala kama hiyo, allati jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha baina salati alayhi sallallahu alayhi wasallam wa ali, ni ile swala ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliunganisha ndani yake kumswalia yeye na vile vile kusalia ahli baiti, yani watu wake. Wassalatu ala Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ali, pamoja na kumsalia Nabii Ibrahim na ahli yake, yani watu wa nyumba yake.
Fi sahihi al-Bukhari an Abdurrahman bin Abi Layla qala, katika hadith kitabu cha Sahih al-Bukhari kutoka kwa Abdurrahman bin Abi Layla amesema, laqiyani Ka'b bin Ujrata faqal, alikutana nami Ka'b bin Ujra akasema, ala uhdi laka hadiyatan sami'tuha min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, je, nikuzawadie zawadi niliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Faqultu bala faahdiha li, faqala, nikajibu ndiyo, nipate na mimi hiyo zawadi ambayo alikuzawadia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi faqala, akasema, sa'alna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqulna, sisi tulimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam tukasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kaifa salatu alaykum ahlal bait, ni vipi tuwasalie nyinyi, tuwasalie watu wako, watu wa nyumba yako. Fa inna Allaha qad allamana kaifa nusallim, ilhali tayari Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha yani namna ya kukusalia wewe, namna kukusalimu wewe. Qala, Mtume akasema, qulu, basi semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hivi ndivyo sigha sahihi iliyothubutu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliwafundisha masahaba. Waqad qala Allahu azza wa jalla, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Sura Al-Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamsalia nabii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni yeye na msalimu kwa salamu ambapo kwamba ni kamili. Waqad alima as-sahabatu radhiyallahu anhum minhu kayfiyata salami alayhi, na hakika masahaba radhiyallahu anhum walijifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutoa salamu, bitashahhud alladhi allamahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iyahu, katika atashahhud, yani kikao cha mwisho aliyowafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake wafihi, na ndani yake kuna assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasaluhu an kayfiyati salati alayhi sallallahu alaihi wasallam, masahaba radhiallahu anhum, kisha baada ya kufundishwa hiyo assalamu alayka, hiyo kumpatia salamu Mtume sallam, wakamuuliza Mtume sallam kuhusu namna ya kumsalia yeye Mtume sallam. Faajabahum bisalati alibrahimia, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba radhiallahu anhum kwa kuwafundisha hii salatu alibrahimia ambayo kwamba tuliosoma. Qala Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi alaya, Ibn Kathir rahimahullah asema katika kutafsiri aya kama hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hapo anasema katika tafsiri zake, wa maana qawlihim amma assalamu alayka faqad arafna, na maana ya kauli yao masahaba radhiallahu anhum, ama salamu juu yako basi tumeifahamu. Huwa alladhi fi tashahhud alladhi kana yuallimuhum iya, ni ile salamu ambayo iliyomo katika tashahhud ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba. Kama kana yuallimuhum as-surata min al-Quran, alikuwa akiwafundisha tashahhud hiyo yani kwa umakini na kwa ufasaha kama ilivyokuwa akiwafundisha masahaba radhiallahu anhum sura miongoni mwa Qur'an. Wafihi, na ndani yake kuna assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, yani amani iwe juu yako ewe nabii pamoja na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zake. Wa fi musnad al-Imam Ahmad, na katika musnad kitabu cha hadithi cha al-Imam Ahmad, wa mustadrak al-Hakim, wa qala, na naye akasema sahihun ala sharti Muslim, ni sahihi kwa masharti ya Muslim.
Wawafaqahu Adh-Dhahabi, na vile vile Adh-Dhahabi rahimahullah akafikiana naye. Na an Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu qal, vile vile imepokelewa hadithi nyingine kutoka kwa Abu Mas'ud al-Ansari ya kwamba alisema aqbala rajulun hatta jalasa baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu akaja mpaka kakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu indahu, nasi tulikuwa pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, amma salamu alaika faqad arafna, ama salamu juu yako tumeifahamu tayari, tushajua. Assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, tumejua ya Rasulullah. Fakaifa nusalli alaika idha nahnu sallaina alaika fi salatina sallallahu alaika, basi vipi na sisi tutaweza kukusalia, tutaweza kukuombea dua tunapokuwa katika swala, yani swala zetu. Alhadith Ashekh hapa asema wa fi isnadihi indahuma Muhammad ibn Ishaq, na katika sanad, yani mnyororo wa mapokezi wa hadithi kama hii wako wote wawili yani Muhammad bin Ishaq wa huwa mudallis. Huyu Muhammad bin Ishaq asema naye ni katika wale ambao kwamba wapokezi waliojulikana katika kufanya tadlis, yani tadlis ni kuficha yale mapokezi katika sanad. Waqad sarraha bitahdithi an Muhammad bin Ibrahim at-Taymi faqal, hata hivyo hapa amesema wazi wazi kuwa amesikia moja kwa moja kutoka kwa Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi akasema, wahaddathani fi salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, naye amenisimulia kuhusu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha almar'u almuslimu salla alayhi fi salatihi, ya kwamba mtu yani muislamu anapomtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma, yani ndani ya sala yake. Muhammad Ibrahim bin al-Harith at-Taymi, Muhammad ibn Ibrahim al-Harith at-Taymi ndiye aliyesimulia maneno kama haya. Sheikh asema, endelea kwa kumalizia, wa fi hadha dalilun ala annahu yujma'u fi akhir salati baina salami wassalati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na katika haya kuna dalili ya kwamba katika mwisho wa swala Muislamu anapokuwa anaswali basi hukusanywa pamoja salamu hiyo assalamu alaika, na vile vile hukusanywa na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad naqala Ibn Kathir fi tafsirihi alqawla biwujubi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na Ibn Kathir rahimahullah amesimulia katika tafsiri yake kauli inayosema kuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu. Wakati gani? Baada tashahhud al-akhir, baada ya tashahhud ya mwisho. Na an al-Imam ash-Shafi'i, hii ni kauli iliyotoka kwa al-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad wa Ishaq bin Rahawayh. Wa hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alladhi taqaddama yadullu ala dhalika, na hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyotangulia inaonyesha hilo, kama qala Ibn Kathir rahimahullah, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah, wa jumhurul ulama, na vile vile wengi wa wanazuoni, ala alqawli biadami alwujub, juu ya kauli ya kwamba si wajibu bali ni sunna. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.